Kuonesha kwamba usajili unakuja, yani muda wa wachezaji kwamba usajili unakuja, kunatakiwa timu ifanyiwe, wanasema ni renovation. Timu inatakiwa ifanyiwe renovation kwa kiasi kikubwa sana. Timu inahitaji mabadiliko makubwa sana. Nadhani ukiangalia katika hali iliyopo hivi sasa, kila mchezaji analilia nafsi yake.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Nakuelewa.
Ligi inakwenda ukingoni, lala kwa mkono buriani. Kwenye mazingira yaliyopo sasa, kila mchezaji anahitaji kuonesha kile kitu ambacho anakihitaji kukifanya, yani awepo katika kwenye plans za mwalimu kuna season inayokuja. Hii ni moja kati ya factor ambazo zinaipa wakati mgumu sana Ruvu katika mchezo dhidi ya Young Africans. Unaweza ukahisi kwamba nazungumza kitu kama kuiona Young Africans labda ni timu ya kawaida, kwamba wamecheza mechi za siku za karibuni hawajakuwa na kitu kikubwa sana, lakini I'm telling you kwamba hii ni mechi ambayo Ruvu Shooting itakuwa na tension kubwa sana kwa upande wao. Young Africans watakuwa naingia na vitu viwili, ukiacha kucheza kama timu, lakini personal wachezaji binafsi watakuwa ni wachezaji ambao wanataka kupambana kuhakikisha kwamba hizi nafasi ambazo zinakuja kwenye season inayokuja huwa ni miongoni mwa wachezaji katika sehemu ya kikosi cha Young Africans. So I believe, sidhani kama kuna mchezaji atamwangusha mwalimu. Ni ngumu kwa upande wa Ruvu Shooting katika mechi ya leo.